Ya, sasa tumerudi kwa siasa na bado hatujarudi full, tuko quarter. Sisi kama watu wa ODM hatuendi opposition, hatuendi upinzani, hatutaki tear gas, hatutaki risasi, hatutaki madharau. Tunataka maendeleo, tunataka serikali, tunataka tuibe kama wengine pia wameiba. Kumbe serikali ni mbaya tu kama uko nje. Kama uko ndani serikali ni tamu, hata huoni kosa yote. Kama uko nje ndio unaona kosa serikali inafanya, lakini kama uko ndani huoni kosa yote. Wewe ulishasikianga Kikuyu akicomplain tangu Kenya upate uhuru mpaka sahii serikali ni mbaya? Hakuna. Sahii wana complain kwa sababu wako nje, ndio sahii wanaona baya yake. Wakati walikuwa ndani hawakuwa wanaona baya. Opposition, upinzani tumewachia Wakamba, Kikuyu na Waluhya wajinga au Waluhya ambao ni project. Nimewawachia nyinyi opposition. Endeni maandamano ukule tear gas, endeni maandamano ukule risasi. Sisi pia tumechoka. Nyinyi pia opposition fanyeni vile marehemu alikuwa anafanya. Sisi pia tumechoka. Nyinyi pia uko na kabila zenyu, uko na leader zenyu, uko na nguvu zenyu. Endeni maandamano, fanyeni vile upinzani wa zamani alikuwa anafanya. Sisi kama ODM, sisi kama watu wa baba, sisi kama watu wa chungwa, tuliwachwa ndani ya serikali na tunabaki hapo. Wale ambao wanataka kutoka, tokeni, hatuwafuati. Tear gas tumewachia Wakamba, tear gas tumewachia Kikuyu, risasi tumewachia Kikuyu, risasi tumewachia Wakamba. Hao pia wakule tear gas, wakule risasi, wachie na sisi watu wa ODM. Hata waongee negative, uongee positive, utukane, usitukane, ulete video ya zamani ya zai kwa WhatsApp, kwa TikTok, kwa YouTube, kwa Instagram. Hatutoki kwa serikali. Tunaenda wapi? Tuende tukaungana na Gachagua? Unaota sana sana.